Na ni kweli kabisa, na mimi ndivyo ninavyofanya. Sasa ni kuendelea na mazungumzo na mgeni ambaye ametufikia hapa kwa awamu hii ya kwanza. Kama nilivyokueleza ni Adrian Severin, yeye ni meneja uhusiano kutoka shirika la umeme hapa nchini TANESCO. Karibu sana Adrian.
Asante sana.
Na swali langu la kwanza kabisa, nadhani hata mtazamaji yote ambaye anatufuatilia, kila mtu angependa kujua, katika siku za hivi karibuni kumekuwa na hili swala katika kwa umeme ambalo limekuwa linaleta sintofahamu. Wengine wanajiuliza ni kwa nini, na mambo mengi yamekuwa yanazungumzwa kuhusiana na kukatika huku kwa umeme. Tatizo ni nini? Mikoa kama Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na baadhi ya mikoa mingine imekuwa kama ni tatizo ambalo ni endelevu. Nini hasa tatizo, Adrian?
Nashukuru Upendo. Mara nyingi tumeendelea kuwaambia Watanzania na tutaendelea kuwaambia Watanzania kwamba kwa sababu za kukatika umeme ziko nyingi. Kuna sababu ambazo sisi kama TANESCO ziko kwenye mipango yetu ya kazi. Tunasema zile planned outages. Na kuna makatizo ya umeme ambayo yako nje ya mipango yetu sisi kama TANESCO. Yale ni yale matatizo ya dharura. Unakuta nguzo imeanguka, hiyo ni tatizo ambalo haliko kwenye mipango yetu. Unakuta waya umekatika, ni tatizo, ni kitu ambacho hakiko kwenye mipango yetu. Lakini kuna zile kazi ambazo zimepangwa, sisi kama TANESCO tumezipanga kwa ajili ya kuzifanya. Sasa kwa kipindi hiki tumeshawaambia Watanzania kwamba tuvumilie kidogo. Kinachofanyika ni kwamba kuna mtambo wetu wa Kinyerezi, ni mtambo mkubwa wa megawati 150 tunaoingiza kwenye gridi ya taifa. Na tumewaambia kiufundi nini kinachofanyika, kwa sababu ule mtambo ulipo pale Kinyerezi ni lazima usafirishe ule umeme uingize kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo ni lazima mjaribishe ile njia kuna njia ya msongo wa kilovolt 220 inayotoka Kinyerezi inakuja mpaka Kimara ile kuunga kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo sasa unapounga ule umeme kutoka Kinyerezi kuja kwenye gridi ya taifa, lazima kutakuwa na usumbufu hapa na pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa ambayo tumeunga kwenye gridi ya taifa, tunakata umeme, tunakata, ni planned kabisa. Tunakata umeme ili kuweza kuunga huu mtambo. Lakini pia kuna zile mashine nne pale ambazo zinatengeneza huo mtambo wenyewe. Zile mashine lazima uwashe mashine moja moja, uitest, uijaribishe, uone kwamba inaweza kufikia kile kiwango ambacho umetengeneza ule mtambo. Kwa hiyo kuna mashine nne pale tumeshaanza majaribio sasa hivi. Niwahakikishie Watanzania kwamba hatua iliyopo sasa hivi ni nzuri. Zile mashine nne sasa hivi ziko kwenye hatua nzuri. Tumeshaanza kuwasha hizo mbili na tutaendelea kuwasha hizi mashine zingine mbili kwa ajili ya majaribio mpaka tutakapohakikisha kwamba kwa sababu tunachotaka tufanye ni kwamba kuhakikisha mpaka inapofika katikati ya mwezi Septemba zoezi hilo limekamilika. Kwa hiyo mafundi wetu wako pale site muda wote usiku na mchana. Kwa hiyo haya makatizo unayoona kwenye mikoa hii ambayo imeungwa kwenye gridi ya taifa ni planned, ni mipango kabisa tumefanya hivyo. Na tunakata ili kuhakikisha kwamba huu mtambo tunaujaribisha mpaka inapofikia level nzuri unaweza tukaingiza sasa kwenye gridi ya taifa.
Kwa hiyo Adriano anataka kutuambia kwamba hiyo katikati ya mwezi Septemba ndio tatizo hili litakwisha kabisa, baada ya kuwa sasa mmeshaingiza huo umeme na hii mikoa ambayo inashuhudia hii tatizo, umeme wake sasa utakuwa haukatiki tena.
Na kuhakikishia kwamba itakapofika mwezi Septemba katikati, wiki ya kwanza au ya pili, kama serikali ilivyoahidi, kama TANESCO tulivyoahidi, mafundi wetu wako pale muda wote. Ule umeme megawati 150 zikishaingia kwenye gridi ya taifa, tutakuwa na umeme wa uhakika zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunategemea maji. Sasa hivi unajua hali ya hewa, jinsi tabia nchi, hali ya hewa inavyobadilika, ni kwamba maji yamekuwa machache kwenye mabwawa yetu. Sasa gesi hii inapokuja, ukiacha ile gesi ambayo tulikuwa nayo ya Songo Songo, sasa hivi kuna hii gesi ya Mtwara ndio inayokuja. Ni gesi ya kutosha kiasi kwamba kuna hizo megawati 150 ambazo zinaingia kwenye gridi ya taifa, lakini pale Ubungo pia kuna megawati zaidi ya 200 ambazo zilikuwa tu idle pale, zilikuwa tu hazifanyi kazi kwa sababu gesi ilikuwa ni ndogo. Sasa tunapopata hizi megawati zaidi ya 300 kwenye gridi ya taifa, na hakikishia Watanzania kwamba umeme sasa hivi utakuwa na uhakika na wataanza kuona ile hali ambayo walianza kuionja hapa kipindi cha nyuma hiki. Kuna kipindi cha nyuma hapa miaka miwili hii hali ilikuwa ni nzuri sana. Sasa hii hali itaendelea hivyo, itakuwa ni nzuri.
Mpaka hali ilikuwa nzuri mpaka watu wakahusisha labda na mabadiliko ya uongozi, kwamba inawezekana uongozi ulioondoka ndio ulikuwa unafanya unasababisha hayo, na labda sasa uongozi umebadilika, ndio maana mambo yamekuwa hivi. Wengine mpaka wamekuwa wanasema masuala ya kisiasa kwamba inawezekana kampeni za mtu fulani ndio maana inapelekea TANESCO mnakata umeme, zikija za mtu mwingine hamkati. Mengi yamezungumzwa.
Watanzania hawataacha kuzungumza kwa sababu watu wanataka huduma ya umeme. Sasa haya mambo ya kisiasa, mimi niwahakikishie Watanzania jamani, TANESCO ni mali ya umma, ni mali ya kila Mtanzania. Sisi kama wafanyakazi wa TANESCO au sisi kama shirika hatuna chama. Hatuna, wafanyakazi wanaweza wakawa na vyama, lakini shirika halina chama. Shirika linahudumia Watanzania wote. Tunapeleka umeme vijijini, hatuangalii huyu ni Chadema, huyu ni CCM, huyu ni CUF. Sisi tunapelekea Watanzania umeme na tunahakikisha kwamba haya makatizo wasiyahusishe na masuala ya kisiasa. TANESCO kama TANESCO ni shirika la kihandisi, ni shirika la kitaalamu. Tunaposema umeme umekatika, ukienda kweli mahali unakuta umeme umekatika. Tunaposema nguzo imeanguka, unaenda kule unakuta mafundi wetu wanahangaika, wanafanya kazi. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, sisi kama TANESCO tutaendelea kuhudumia Watanzania wote bila itikadi ya chama, bila itikadi ya dini wala chochote kile.
Miongoni mwa mambo ambayo tunataka kuzungumza leo ni kuhusiana pia na mafanikio ya TANESCO katika kipindi hiki cha miaka 10 ambacho tunashuhudia sasa uongozi huu unamaliza muda wake. Nini kubwa kama TANESCO mnaweza mkajivunia kwamba haya ni mafanikio ambayo tumeyapata?
Mafanikio kwa kipindi cha miaka 10 nikianza kueleza hapa ni mengi. Ni mengi sana, lakini labda kwa uchache tu niwaambie Watanzania kwamba mwaka 2005 tukiangalia kwa mfano kiwango cha umeme ambacho kilikuwa kwenye gridi ya taifa ilikuwa ni megawati 890. Kiwango cha umeme ambacho kilikuwa kwenye gridi ya taifa. Lakini kwa kipindi hiki cha miaka 10 mpaka sasa hivi tumeweza kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka hizo megawati 890 mpaka kufikia megawati 1500 na kitu. Hii ni karibia mara mbili ya umeme ambao ulikuwa kipindi kile. Ukiachia kwenye upande wa uzalishaji umeme, angalia kwenye idadi ya wateja ambao tulikuwa nao mwaka 2005 na sasa hivi. Kipindi kile tulikuwa na wateja 600,000 tu. Lakini sasa hivi tuna wateja zaidi ya 1,400,000. Tumewazidisha zaidi ya 80% hawa wateja wetu. Ukiacha kwenye upande wa idadi ya wateja, lakini pia angalia hata maendeleo ya teknolojia. Kipindi cha nyuma wateja wetu walikuwa wanajipanga kwenye mafoleni kwa ajili ya kununua umeme. Ulikuwa ni lazima ukitaka kununua umeme upange foleni, ukitaka kulipa umeme lazima upange foleni. Lakini TANESCO imebadilika, imeendana na teknolojia. Sasa hivi wateja wetu ukitaka kununua umeme unaweza kutumia mitandao ya simu, ukatumia mitandao ya benki ATM, ukanunua umeme bila matatizo. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini kuna mafanikio mengine kwa upande wa upelekaji wa umeme vijijini. Vijiji vingi sana kwa kipindi hiki vimepelekewa umeme. Katika historia ya Tanzania, katika historia ya taifa letu, hakuna kazi kubwa katika kupeleka umeme vijijini ambayo imepatikana katika kipindi hiki. Ukiangalia vijiji vingi sana, wananchi wengi sana sasa hivi wanafaidi umeme huu kule vijijini. Na wale wananchi kule unaona jinsi wanavyokuwa na hamu ya kujiletea maendeleo wao wenyewe. Kwa hiyo sisi kama TANESCO haya ni mafanikio makubwa sana. Na jitihada hizi bado zinaendelea, hasa hizi za kupeleka umeme vijijini. Kwa hiyo kwa uchache tu niyaseme hayo, lakini kuna mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika. Tumeimarisha sana mifumo yetu ya umeme. Tumejenga vituo vikubwa sana vya kusambaza umeme kwenye mikoa huko. Kila mkoa sasa hivi miundombinu ile ya umeme imeimarishwa vibaya sana ukilinganisha na miaka 10 iliyopita.
Lakini Adrian, bado milioni 1, kama nimekunukuu vizuri, milioni 1.4, sio umesema ndio wateja ambao mko nao hivi sasa. Ukilinganisha na Watanzania tunaelezwa kwamba milioni 40 45 sasa hivi. Hii idadi sio kwamba bado ni ndogo sana ya wateja ambao wanatakiwa kupata umeme kwa nchi nzima?
Kuna vitu viwili ambavyo tunaviongea hapa. Kuna idadi ya wateja na idadi ya Watanzania wanaopata huduma ya umeme. Tunasema connectivity rate, yani hii inayosema wateja 1,400,000 ni yule mtu mmoja ambaye umemuunganishia umeme, nyumba moja
Ambayo ina watu labda kadhaa kama 10 wangapi?
ina watu kadhaa kadhaa. Kwa hiyo mara nyingi tunaongelea asilimia ya wateja wanaopata huduma ya umeme. Sasa hivi tumefikia 40% ya Watanzania wanaopata umeme.
40.
Lakini kama ni hiyo kuwaunganisha tu kwenye 25% connectivity rate. Lakini ukiangalia Watanzania wanaopata huduma ya umeme kwamba umeme umeshafika kijijini pale, kuna mashine ya kusaga inatumia umeme, kwa hiyo Watanzania wengi wanafaidi. Umeme umeshafika kwenye dispensary pale kijijini, kwa hiyo Watanzania wengi wanafaidi. Sasa hivi tumefikia 40% ya Watanzania wanafaidi huduma ya umeme. Kwa hiyo ni hatua nzuri na tunaendelea kupandisha hiyo idadi.
Nini malengo yenu mengine baadaye ukiachilia mbali ya mafanikio ambayo mnasema mmeyapata makubwa?
Mipango ipo mikubwa, mipango ipo mikubwa kwenye uzalishaji wa umeme, kwenye usambazaji na usafirishaji. Tukiangalia kwenye upande wa uzalishaji umeme, kama nilivyokuambia, sasa hivi tunaanza kutumia nishati mbadala kwenye kuzalisha umeme. Tumeshaanza sasa kuingia kwenye uchumi wa gesi. Ni mipango mizuri sana. Na kama pale nilivyokueleza hapa Kinyerezi, tunakuwa mtambo wa megawati 150. Na hiyo kuna mtambo wa pili ambao unakuja utakuwa na megawati 240, tayari utaratibu umeshaanza. Kuna mpango mwingine wa kuanzisha Kinyerezi namba 3 megawati 300 mpaka 600, lakini kuna mtambo mwingine Kinyerezi namba 4 ambao pia utajengwa pale Kinyerezi, nao una uwezo mkubwa. Sasa hii ni mipango kwenye upande wa uzalishaji umeme, na hiyo ni kwa hapa Dar es Salaam. Lakini pia kuna mitambo mingine, kwa mfano ukienda Mtwara utajenga mtambo mkubwa pale kushirikiana na wenzetu wa Symbion wenye megawati 400 nao utatumia gesi. Kuna Kilwa, kuna Bagamoyo hapo. Kwa hiyo kuna mitambo mingi ambayo inajengwa sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa umeme unaendana sambamba na ukuaji wa uchumi. Lakini kuna swala la usafirishaji wa umeme, kwa sababu huu umeme unapouzalisha lazima uwe na uwezo wa kuusafirisha. Kwa hiyo kuna mipango ya kujenga njia kubwa za kusafirisha umeme. Kwa mfano kuna njia kubwa tunaita backbone ambayo itasaidia sasa kutuunga sisi Tanzania pamoja na nchi wenzetu Zambia kwa upande wa kusini na Kenya kwa upande wa kaskazini.